Watuambie hiyo hela imekarabati kitu gani. Kwa mfano Bahi anakuambia ukarabati umefanyika, wamejenga msingi. Kwa hiyo tutaona msingi, kuta, upauaji, uwekaji wa dari, upigaji lipu wa zahanati. Sasa hapo unasema sawa ni ukarabati, lakini kuna hili neno wanawadanganya sana, ukarabati umaliziaji. Nimeona kwenye halmashauri wamekusanya milioni 300, sioni madarasa hata mawili mapya ya mapato ya ndani ya halmashauri. Hivi kweli? Na wana uhaba wa madarasa zaidi ya 700. Hivi kweli jamani, inatia akili, una uhaba wa madarasa zaidi ya 700, hakuna hata madarasa mawili katika kota hiyo ambayo umejenga. Niwaombe sana waheshimiwa mkuu wa mkoa, tukamsaidie Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuzisimamia halmashauri zetu. Na sijui wamejenga kiburi, baadhi ya wakurugenzi wanajiona wao ni wakubwa, lakini nawaomba sana tukawasimamie. Na rais amesema nyie ndio wawakilishi wake katika mikoa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kweli, katibu mkuu ananikumbusha hapa kujipanga na madarasa 2022. Januari 2022 ndio tutaanza form 1 wa kwanza wa elimu msingi bila malipo. Kwa hiyo tuachane na yale mambo ya kukurupuka. Na bahati nzuri, asante katibu mkuu, mnaenda kwenye mikoa yenu. Kwa pia tujipange, tujue 2022 hawa wa form 1 ni darasa la sita wa mwaka huu. Kwa hiyo mnachukua tu ufaulu Gerard asilimia ngapi?
82.
Unaweza, lakini tunataka tufanye vizuri zaidi ya awamu ya sita. Especially Ummy Mwalimu sio mtu wa kushindwa. Yaani kabisa nataka tupate matokeo. Nataka tupate matokeo ya kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini kubwa kuwasaidia Watanzania. Mimi nadhani katibu mkuu nimemaliza. Kila laheri vituo vyenu. Umesema logistics ndio unajipanga panga. Magari nataka kusema nitayafanyia kazi. Tutafanyia kazi yale ya logistics. Bado nini? Basi mimi nimemaliza.
Mheshimiwa Makongoro amefika.
Mheshimiwa Makongoro, mimi nimemaliza, lakini niwatakie kila laheri. Narudia tena jamani, mimi ni open door policy. Yaani mnanijua kina Mtaka, Malima, Mongella, ndio maana nawaita Malima, Mongella. Yaani we are colleagues, sisi ni colleagues. Tumepewa hiyo heshima na Mheshimiwa Rais kumsaidia. Wala hakuna cha bosi wala nini, sisi ni timu moja, timu ya kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan. Thank you very much. Timu ya wananchi. Yaani sisi ni timu ya wananchi. Hapana.